8 cha vijana kinaitwa Michapo. Kuna kipindi cha saa 10 cha michezo kinaitwa Kapu la Michezo. Kuna kipindi cha saa 12 Dau la Habari, alafu kuna baraza saa 2:15. Vipindi vyote hivyo ni vya kila siku na ni fresh content. Yaani hatuna marudio, yani kila siku Monday to Friday, na vingine mpaka kwa mfano baraza yenyewe ni 7 days a week, lakini hivi vingine ni Monday to Friday. Michapo Friday hairuki. Lakini hivyo vipindi vyote nilivyovisema ni fresh content. Kwa hiyo tumeongeza sana sana masaa yetu ya fresh content kwenye redio yetu.
Unajua kwa kweli kwa ZBC imebadilika kubwa sana katika miradi ya maendeleo, lakini wananchi bado kuna miradi mingine hawayajui, kama ZBC ambayo ni shirika la serikali, najitegemea, lakini shirika la serikali, pengine mmejipanga vipi ili kuhakikisha wananchi wayajue na wayafahamu ile miradi mikubwa ambayo imefanywa na serikali yetu katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi?
Ndio. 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 Kwa tunatengeneza documentary ambayo itaeleza haya mabadiliko tuliyofanya. Lakini tunatengeneza pia documentary za mataifa, mashirika mengine ambayo sio niseme mashirika, ni sekta tuseme, ni ile miradi ya kisekta, kuhakikisha kwamba yale mambo aliyoyafanya vile vile yanakuwa manifested. Kwa kuanzia sasa hivi kuna documentary tunaifanya ya hizi, naona mtakuwa mnaona barabara hizi. Iko tayari?
Ndio inaendelea.
Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imeundwa na sekta nne ambazo ni sekta ya habari, sekta ya vijana, sekta ya utamaduni na sekta ya michezo. Aidha, kabla ya kuhamishwa kwa afisi ya msajili wa hatimiliki, wizara ilikuwa na jumla ya taasisi au idara 17 zinazotekeleza programu kuu 4 na programu ndogo 8 chini ya kifungu J03. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara inatekeleza shughuli mbalimbali kupitia mpango kazi ambao huandaliwa kila mwaka. Mpango huo unatokana na mpango wa kitaifa ikiwemo mpango wa maendeleo wa Zanzibar wa 2020-2021 na 2026, Dira ya Maendeleo ya Zanzibar 2050, Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 hadi 2025, maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pamoja na miongozo ya kisekta ikiwemo sera na sheria. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2023, wizara imetekeleza miradi mitatu ambayo ni mradi wa ukarabati wa uwanja wa Gombani Pemba, mradi wa ukarabati wa uwanja wa Amani Unguja na mradi wa ujenzi wa mabanda ya kuku Unguja na Pemba na kituo cha mafunzo vijana Pemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha robo ya nne Aprili hadi Juni 2023, miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana ni kama yafuatayo. Wizara ya Habari kupitia idara ya habari maelezo imefanikiwa kuandaa na kusambaza katika vyombo vya habari taarifa 249 za kijamii, kiuchumi na kisiasa, zikiwemo ziara za viongozi na uzinduzi wa miradi ya maendeleo, makala 4 na vipindi 4 vya redio. Aidha, wizara imefanikiwa kusajili vijarida cha uchumi na uwekezaji kimoja, kutoa vibali 5 vya uchukuaji wa picha za kutengeneza filamu na kuratibu ziara za kimasomo Tanzania bara kwa maafisa wa habari na mawasiliano 23 kutoka katika taasisi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia huduma ya uchapishaji na usambazaji wa magazeti, wizara imefanikiwa kuchapisha nakala 312,000 za magazeti sawa na asilimia 102 na kuchapisha matangazo 567 sawa na asilimia 126 ya lengo la robo ya mwaka. Pia wizara kupitia Tume ya Utangazaji imefanikiwa kuandaa rasimu ya awali ya mpango mkakati na rasimu ya marekebisho ya sheria ya Tume ya Utangazaji Zanzibar ambayo itawasilishwa kwa wadau kwa ajili ya kupata maoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kupitia Shirika la Utangazaji limefanikiwa kuandaa na kurusha hewani vipindi vya ndani vya TV 3658, vipindi vya nje vya TV 319, vipindi vya ndani kupitia redio na Spice FM 3361, matangazo 4119 yakiwemo matangazo ya vifo, biashara na matangazo maalum kupitia TV, radio na Spice FM. Wizara imefanikiwa kushiriki na kuratibu kwa mafanikio makubwa ya mbio za Mwenge wa Uhuru kuanzia tarehe 29 Mei hadi tarehe 8 Juni 2023 ulipowasili visiwani Zanzibar na kutembelea wilaya zote za Unguja na Pemba. Jumla ya miradi 53 yenye thamani ya shilingi milioni 158.99 ilizinduliwa. Kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 inasema tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Naiomba kamati yako ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi muipokee ripoti hii, muijadili na baadaye mtushauri na mtuelekeze kwa hekima na busara ili kuweza kutekeleza vyema majukumu ya wizara yetu na hatimaye tufikie lengo la serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na taarifa hii tumeambatanisha na mpango kitita la utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa marejeo na mazingatio. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.